Zimekuwa ni siku kadhaa kwa Nandy, kama siku mbili hivi, kuanza kutease kuhusiana na wimbo wake mpya kwa mara ya kwanza tangu aitwe mama. Huu si wimbo mwingine bali ni Mchumba. Ametease akiwa amevalia nguo ya blue na kuwaonyesha mashabiki zake kuhusiana na ujio wa kazi yake hii mpya, na aliandika, ushajua anachotaka au unahisi hisi bado, tengenezeni sabufa zenu mtaani huko na kuja. Hii ilikuwa ni message ya Nandy kwa mashabiki zake kwa mara ya kwanza akitease kuhusiana na wimbo wake mpya. Si mwingine bali ni Mchumba kama ambavyo ye mwenyewe ametufahamisha hivyo. Nandy hakuishia hapo tu, lakini aliendelea pia kutoa rai kwa mashabiki na kusema kwamba she can't wait kwa wimbo wake huu mpya. Hii ni project yake nyingine ambayo inakuja. Mchumba anataka nini mchumba? I can't wait jamani. Management please niacheni nitoe hata sasa hivi. Alafu akaweka hashtag mchumba na kuisindikiza na emojis za moto. So hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa msanii Nandy. Sasa hivi ni mama na ni mke halali kabisa wa msanii Billnass. Sasa ameamua kurudi kwa staili hii. Tunafahamu wasanii wa kike pia wamekuwa wakipokezana pokezana hivyo, na Zuchu sasa hivi ndiye ambaye anafanya poa sana kwa upande wa wimbo wake huko kwenye platform tofauti tofauti, na tunafahamu Kwikwi ndio kitu ambacho kinazungumzwa sana, si watoto, si wazee, si watu maarufu, lakini sio pia watu ambao sio maarufu wamekuwa wakizungumza Kwikwi kwa namna ya kipekee kutokana na Zuchu kuweza kufanya kitu kizuri na kikubwa. Pia ukipita YouTube sasa hivi Kwikwi imeshafikisha views zaidi ya milioni 3 ikiwa na siku 10 tu tangu itoke. Hii ni official dance video ya kwanza, lakini Zuchu aliachia tena video nyingine ya pili na mashabiki wameendelea kuenjoy. Sasa hivi ana challenge yake ambayo mshindi ataondoka na kitita cha shilingi milioni 1. Nandy anakuja na Mchumba. Isikilize kidogo alafu niambie maoni yako. Competition unaonaje kwa wasanii wa kike? Nini hasa kifanyike? Pia wao wamekuwa wakisema kwamba wanahitaji kufika level ambazo wasanii wa kiume wameweza kufika. Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comments sasa hivi. Asante kwa DSTV kwa kuendelea kusimamia huu mchongo muda wote, lakini pia asante kwa Samaki Samaki. Nakwambia kila siku fika kwenye migahawa ya Samaki Samaki iliyopo Mlimani City pamoja na Samaki Samaki Masaki kwa ajili ya kuenjoy mziki mzuri, lakini kuna offer pale, ukipata msosi wana free soft drink kwa ajili yako. Unasubiri nini kufika kwenye migahawa ya Samaki Samaki na kuenjoy offer hii? Fanya hivyo sasa hivi. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba 1 cha habari.
Mchumba unataka nini mchumba? Roho unataka nini roho? Mchumba unataka nini mchumba? Roho unataka nini roho? Mchumba unataka nini mchumba? Roho unataka nini roho? Mchumba unataka nini mchumba? Roho unataka nini roho?